Zuchu bana ameonyesha hali ya unafiki wa hali ya juu. Ninyi mashabiki wote mlioandika na kulalamika kiasi hicho, mimi nawaunga hoja, wala sina baya na ninyi bana. Zuchu kaamua kufanya unafiki kwenye birthday ya mtoto wa Zari the Boss Lady, lakini nafikiri hapa hii hali inatokana pia na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama baba pia hajaposti picha yoyote kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady. Kwa hivyo utaelewa kwamba hili tatizo limeanzishwa maybe na baba mwenyewe, lakini pia na familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini maswali ya mashabiki mengi ni kwa nini Zuchu pia ameonyesha unafiki kama mama wa kambo, unashindwa kuonyesha upendo. Je, utaweza kutolelea watoto wetu weye? Asante sana mwana Hot Chamber mwenzangu sasa hivi kwa kuitazama Hot Chamber. In case pia unataka kuwa wa kwanza kuendelea kupata stori zetu, press imeandikwa subscribe, ishi nayo tu kiroho safi. Lakini pia tuko na press iko na notification kengele, just ishi nayo pia, we bonyeza hapo click kitaalamu, utakuwa unapata stori zetu mapema sana pale tu ambapo Hot Chamber tutakuwa tunakusogezea, si ndio? Bana, hii ya Zuchu kidogo ni zito, niseme labda at least unajua mama yuko busy kidogo, tumemwona huko akitumbuiza jana, show ilikuwa nzito bana, labda hajapata muda kidogo, lakini akitulia ataweza kutupostia. Lakini pia hakuna kitu kibaya kama kuwa unamposti mtu siku mbili baada ya birthday yake. Hii chukue hata we mtazamaji wa Hot Chamber, yani ni mbaya sana, huwa haivutii. Nyinyi ambao mnapenda kusema japo nimechelewa, lakini sio kesi, sijachelewa sana, huwa mnatukosea sana na sisi hatupendi kukosea. Nimeona jana kuna jamaa moja anasema birthday si kwa ajili ya watoto wa kiume, eti mwanaume unasema niko na birthday yangu kesho mje tusherehekee. Hii ni kwa ajili ya watoto wa kike. Do mwanaume bana, tunanyang'anywa haki nyingi sana, sijui tutaenjoy na vitu gani? Maanake vyakula vitamu vyote ndio hivyo tena, tumeambiwa vya watoto wa kike. Sie ya kwetu ni mihogo tu ya kuchemsha, mboga za majani, chukuchuku na vitu vingine. In case tu unataka kuwa na afya thabiti, basi kula mihogo ya kuchemsha. Da. Hivyo bana, hizi chipsi mnataka pizza baga bana, si kwa ajili yetu. Hizi zitatuharibia miundombinu. Kuna muda unajiuliza maswali na hata upati jibu, lakini sio mbaya, sisi tumeomba mateso bana, acha tubaki humo humo. Nikurudishe tu kwenye story yangu mimi na Zuchu. Kuna jumbe nyingi hapa ambazo naweza nikazisoma kwa ajili yako, japo natamani kusummarize tu, kuzitengenezea story moja inayomaanisha kitu kimoja pia. Mfano, watu wengi wamejiuliza maswali mengi sana. Zuchu, Tanasha Donna amejitahidi kuposti picha ya Nillan akiwa kama mtoto wake pia na ni mzazi mwenzake, lakini wewe Zuchu umeshindwa kuiposti picha hiyo kwenye mtandao wako wa Instagram, umeshindwa kumtakia birthday Nillan. Nini tatizo linaloendelea hapa katikati? Lakini pia unamuonesha Zari the Boss Lady picha gani? Kwa maana juzi tuliona kama mmeanza kujenga upendo wa pamoja. Sema kwenye suala zima la familia ya Simba kuisusia birthday ya Nillan, maana imetuumiza tulio wengi. Hakuna ambaye amefurahishwa na hiyo kitendo iliyofanyika hapo. Kila mtu anaona da, hii imekaaje? Mbona ni mbaya sana hii? Kwa nini? Unajiuliza maswali muda mwingine hata upati jibu. Diamond Platnumz hajaposti chochote. Zuchu ndio huyu tena hajaposti chochote, na tuliona walivyokuja Tanzania alikuwa nao Bennett, alikuwa nao karibu sana, wakienjoy pamoja, wanakula good time na watu wakasema safi, watoto wamempenda mama. Lakini leo mama hawezi hata kuposti picha akimtakia birthday Nillan. Basi zungumza chochote Zuchu, mashabiki wanalitaka hilo. I don't know. Najiuliza mpaka sasa hivi ni tatizo gani lililopo kwenye familia ya Simba, but jibu sijapata. Amewakosea nini huyu Nillan? Kuna nini ambacho kinaendelea? Ni kweli hizi story tunazozisikia mtaani kwamba ipo namna ya kutaka kujua ukweli kwa Zari kwamba Nillan ni damu ya Simba au ya marehemu. Niliwahi kusema kama marehemu angekuwa hai, maybe angezungumza, angetujuza tu, angetupa jibu. Labda angekuwa hai marehemu, tungepata jibu kwamba ni wa kwetu huyu au tulikuwa tumepigwa. Bana, mambo ni mengi sana, lakini ndio hivyo tena. Zuchu bado hajasema chochote kuhusiana na hii birthday kama mama. Nimekusogezea hii kwa sababu Tanasha Donna aliifanya ya kwake jana na tukafurahia. So why Kwa Zuchu haijawezekana, eti Zuchura. Asante sana kwa kuwa unaitazama Hot Chamber mara nyingi, na mimi naitwa Samba. Tunaumaliza mwaka 2023, maybe Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa pamoja kama itatokea, walakini ni mambo pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber. It's another beautiful day. See you next time.
Touch of Rich Star.